Mechi imetoka kumalizika, mnapata ushindi ugenini mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Unazungumziaje mchezo wa leo, lakini pia unbeaten ya 48 mnaipata?
Mimi napenda kusema kwamba ni kawaida yetu. Ni kawaida yetu, inakuwa ni mwendelezo wa kule tulipoanzia toka msimu wa 21 22 na huu tunaenda msimu wa 22 23. Unbeaten inakuwa ni kama vile mgonjwa na uji. Umeona? Mechi ya 48 bila kupoteza. Tuna top score kaodi mwenyewe pale juu, hakuna 16 Sabilo wala 17 Sabilo. Mayele ni Mayele tu. Alibaniwa sana msimu uliopita, ila msimu huu kitafahamika tu. Kuhusu unbeaten sio kitu rahisi eh. Tumeona leo saa 7 mchana kilichotokea Katari huko. Watu wana Messi, wana Paredes, wana Di Maria, wana The Butcher, beki mtakatifu kutoka Manchester United. Lakini wameshindwa kuimudu unbeaten yao waliokuwa nayo. Imekuja kusitishwa tuna Waarabu kutoka Maka na Madina huko. Wamepigwa 2-1, wametulia huko. Kwa hiyo mwenye unbeaten yake katika dunia ni Da Young Africa, timu ya wananchi ambao tuna Mayele, tuna Bangala, tuna Ucho. Kwa hakuna cha kujieleza zaidi ya hicho tu. Ushindi wa leo umeonekana. Ukiwa na Mayele we kunywa, kula kashata, kunywa kahawa, anytime utaenjoy tu. Utatetema na kwenda kibendelani huko. Hatunyunyuzi sisi. Sisi tunaweka tu. Yeah.
Pointi 29 kwenye ligi, kwa msimamo mnaongoza pale, ikiwa anawafuatia Azam na pointi 29 pia. Tofauti ya mechi za kucheza, lakini mmemzidi Azam kwenye magoli.
Yeah.
Simba pointi 27. Kwanza ukiangalia hii top 3, Yanga unaiona wapi hasa?
Yanga naiona mbali sana yani. Umeona eh? Naona mbali sana. Kwanza usizungumzie Azam, usimzungumzie Simba. Tuzungumzie sisi yani. Yaani sisi tumekuwa kama vile the Gunners kutoka London huko yani. Ukiona Azam yuko juu, basi da Young Africa timu wananchi hawajacheza. Umeona? Tukicheza tunarudi kileleni kama kawaida. Simba Sports muache kabisa huko. Yeye akalukeluke Mbeya huko, ila aende kwa tahadhari huko Mbeya kesho. Aende kucheza na mbabe wake ambaye alimfunga goli moja na wakiwa pungufu. Umeona? Si mwendelezo ni ule, hatumwangalie wa nyuma yetu, sisi tunaangalia ya kwetu sisi. Mechi ya 48 bila kufungwa, tunamkaribisha anayekuja. Hatuna cha kupoteza. Atakayekatiza mbele yetu sisi ni halali yetu. Tuna Mayele nakwambia mzee. Mayele mmoja kina Kibudeni si 9. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Yanga wanacho cha tofauti mpaka sasa hivi kinawafanya wasiweze kupoteza mechi Mwananchi?
Kwanza mimi na tofauti wa Yanga, kwanza ni kuwakumbusha wale mashabiki wale ambao wanasema rais, siungani na rais ila ungana na wale washabiki wala miogo. Sisi tuna kocha Profesa Nasreddine Nabi. Umeona, kocha ambaye anajua huyu mchezaji atamtumia kwa wakati gani, atatumia muda gani na kwa mechi ipi. Ni rotation na kikosi babu. Watu wanamkosa Chama kama wamemkosa Mungu vile yani. Ila sisi tunamkosa Aziz Ki ambaye tumeenda tumemwambia akapumzike kwao Burkinabe huko. Akarelax na bibi yake na watoto wake huko. Watu wengine wanaongoza jahazi huko. Umeona? Watu wakimkosa Chama wanalia. Sisi tuna kikosi kikubwa mno. Afu yoyote hata nikikuchukua wewe hapo mtangazaji, ukienda kuwa chini ya Profesa Nasreddine Nabi, ungependa sisi kucheza namba ngapi na ungeenjoy, umeona? Anaingia Nkane Wandakidi, tukitia hata Tozi Dickson Ambundo, watu wanafanya kazi. Tuna mwalimu sisi Profesa Nasreddine Nabi, ndo chachu ya ushindi wetu, mwalimu mwenye akili zake kichwani.
Ukiangalia mchezo wa leo, nani ni mchezaji bora katika mchezo huu wa leo Mwananchi?
Mchezo wa leo moja kwa moja huwezi kumwacha Fiston Kalala Mayele, top scorer da Young Africa, goli 8 kibindoni. Walimbeza akawa na Alosto misili ya Walangada, ila sio Walangada kama wao. Mechi kadhaa 5 hajafunga, ila mwanaume huyo hapo. Mechi 2 bao 5. Yaani kwa dunia hii utamfananisha na nani tena? Utapanda ndege utaenda jiji la Manchester huko, utamkutanisha na mwanaume mwenzake.
Boko hajacheza lakini kesho. Boko naye anakuja.
Fananisha Boko na Mayele, striker wa historia. Kama unabisha nitafutie Boko, kama msimu akifikisha hata goli 10 nitafute. John Boko akifikisha goli 10 nitafute.
Kuna mechi kesho.
Nitafute hiyo mechi kesho mwenyewe akigongesha mwamba tu niite mbwa. Nipo pale kesho hiyo. Akigongesha mwamba sio kufunga. Tofautisha kufunga na kugongesha mwamba. John Raphael Boko kesho akigongesha mwamba tu niite mbwa. Nipo daraja ya Nyerere hapo.
Akigongesha mwamba uitwe mbwa.
Niite mbwa.
Ukiangalia unahisi Kwa msimu huu ukaambia utaji ile top 3 yako utaipanga vipi mwisho wa msimu?
Top 3 kama top 3 inafahamika. Jirani nisimponde sana, ila jirani ataendelea kuwa nyuma yangu. Namba 1 ni Young Africa, tunaua tena msimu bila kupoteza. Namba 2 Simba Sports Club. Namba 3 tutaacha watoto wa kijijini huko wala lamba lamba kwa Balesa Azam Sports.
Mkija kupoteza unbeaten, yani mkija kupoteza mechi wanakuambia wananchi watakimbiana, sababu wananchi ndio mashabiki ambao inasemekana wanaongoza kwa kupaniki.
Siku zote kupaniki unakuja kwamba ni ile kutokuzoea mzee. Hata mwenyewe naamini katika utotoni wako uko kaenda shule ushazoea kuta nyumbani mama akakuandalia andazi, chai, afu ukilikosa siku utakuwa ni wa makasiriko. Afu Young Africa sitarajii hilo. Sitarajii hilo. Labda kidogo kama tutapelekwa ligi ya Uingereza pale, huko akipo Haaland, huko akipo Mayele, tunaweza tukapoteza.
Lakini Yanga huione ikipotea.
Sioni kupoteza Tanzania. Anafungwa na nani? Yaani Simba Sports anashindwa kumfunga Young Africa, anamtuma Dodoma Jiji walima mazabibu wamfunge Yanga wapi na wapi? Wakutufunga sisi ni jirani, lakini jirani anasota paka leo. Tunajipigia tunavyotaka, watu tunafanya comeback. Yule yule anayekuambia Fiston Mayele ana comeback, anatia chuma mbili, watu tunachukua ngao yetu ya jamii tunaendelea. Akipata sare kashangilia yeye. Yeah, tunamsubiria mwakani.
Okay, mwananchi, umetoka kumaliza mechi yako, tuingie kwa mtani wako. Mtani wako naye ana mechi na Mbeya City. Labda mechi hiyo unaitazama vipi? Kila ukiangalia Mbeya City, ukiangalia Simba, unatazama vipi mechi hiyo?
Kimtazamo wangu katika mechi ya kesho Simba na Mbeya City, panapo majaliwa, naweza nikaa upande wa Mbeya City kwa sababu kwanza katika mechi zao mbili za nyuma hizi wametoka kupata matokeo ambayo sio sahihi katika mechi zao, ambao nadhani wametoka mbili, wametoka kupoteza mechi kama mbili ambao wamepoteza pointi kwa haraka haraka pointi 4.
Umetoka sare nyumbani.
Wametoka sare mechi mbili zote. Kwa hiyo naamini ukichukua zile shauti na zile morale zilizokuwa nazo timu ndogo katika mechi kubwa na historia ya Simba msimu uliopita ambao walipoteza pale kwa goli moja, naamini nitaenda kwa mechi ngumu kwa mtani na anaweza kapoteza vile vile.
Kwa unaiona Simba kwenda kupoteza kwa Mbeya City?
Naiona Simba kwenda kupoteza kesho kwa Mbeya City.
Kitu gani ambacho ukikiangalia sasa kwenye kikosi cha Simba kinakupa wasiwasi kama Simba anaenda kupoteza hii mechi?
Yeah. Kitu kinachonipa wasiwasi kwanza ni performance ya 16 Sabilo. Amekuwa na msimu mzuri msimu huu. Nadhani ana goli 7 kama sikosei, akiwa nyuma Fiston Mayele ambao kamtambuka leo. Kuona ukiangalia Simba Sports pale defense yao hususan Inonga anavyocheza ni beki mmoja mzuri sana, lakini anakuwa na vitu vingi ambavyo sio vile vya kibeki. Na ujanja 16 Sabilo na washambuliaji wengineo wa Mbeya City anaweza akawadhibu na ikawa matokeo mabaya kwa Simba Sports Club. Yeah.
Moto wa John Bocco umewaka. Mechi iliyopita amepiga hatiki kwa Mkapa. Huoni kama endapo akiingia na confidence ambayo ameipata hapo anaweza akaendeleza bara lake siku ya mechi na Mbeya City?
Unasema moto umewaka? Goli za offside kama zile. Moto hujawaka. Mchezaji apimwe kwa mechi moja. Apimwe kwa mechi moja. Sitaki kusema kama Bocco amewaka, hapana, bado. Bocco kwa bado tunamweka kwenye jamii ile, jamii ya kina Kibu D, kaka Kibu D ndo jamii ya kina Bocco. Kama nilivyokuambia hapo awali, Bocco akigongesha hata mwamba katika mechi ya kesho, nite dogi. Nipo hapa hapa.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye kila ukimwangalia unasema da, huyu kwa mfano tungempata Yanga kuna kitu kingeongezeka pale?
Kwa Simba Sports pale simuoni mchezaji hoja kucheza Yanga. Sioni. Mungu wao Chama, mimi na Faisal Salum. Ndo kidogo hapo. Mungu wao Chama, mimi na Faisal Salum. Kwa nadhani akachukua hata Chama mwenyewe akaja akatulia Victown tu kule. Akawa anamwagilia mwagilia maua maua ya Victown kule fresh, sio kuja kucheza Young Africa. Mimi na Fei Toto, wanamuita Fei Dinho. Piga pasi Kibaha, mpira unaenda wake cha ng'ombe huko.
Neno lako la mwisho kwa wananchi.
Wananchi sisi tu enjoy, tuna enjoy pira popcorn kama anavyosema msemaji wetu Ali Kamwe, maisha yanaendelea. Si watu wa raha bwana. Rangi zetu zenyewe unaziona hizi, rangi ya jezi kutoka kwa babu mzee Mpili, rangi na watu, rangi njano kijani, si rangi ya motoni, rangi ya peponi, kijani, kijani ya njano. Tuna enjoy soka aje yoyote kama nilivyokuambia.
Bwana, shukrani. Ni mwananchi huyo ametoka kuzungumza naye baada ya mechi ya Yanga na Dodoma Jiji kumalizika na Yanga kupata ushindi mnono ugenini. Anazidi kukaa kileleni pointi 29 Kwa hiyo ni jambo jema, hawakupoteza mechi ya 48, unbeaten ya 48. Kwa hiyo wananchi wanazidi kujitamba kweli kweli. Unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.